Shalom. Kwa majina naitwa Sekela, ni mtume na ni balozi wa nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani. Siku ya Jumapili iliyopita, nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie aliwaahidi watu wa zahanati ya Ngorbob kwamba atawapa sapoti shilingi milioni 10 kwa ajili ya kujenga maabara.
Jamani, wiki hii nimepokea barua kutoka kwa kamati ya simamizi ya afya, ndio hivyo wameandika, zahanati ya Ngorbob kijiji hiki, wameandika ombi la mchango wa kumalizia ujenzi wa jengo la maabara zahanati ya Ngorbob. Naomba mje mtetee hoja yenu.
Mimi kwa jina naitwa Thomas Moro, ni mwenyekiti kamati simamizi zahanati ya Ngorbob. Nimeambatana na nesi wetu, tuliandika barua kwa mtumishi kuomba tuunge mkono. Inahitaji milioni 10.
Jamani, na waruzuku shilingi milioni 10 kamili. Yeah, shilingi milioni 10 kwa ajili ya kumalizia maabara ya zahanati yetu ya Kisongo Ngorbob. Hapo je, mnaonaje hiyo? Sawa eh? Mnaonaje hiyo? Case closed. Asante sana, ombi lenu limejibiwa. Jumatano mtapokea ruzuku yenu ya milioni 10 kamili.
Leo hii nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amenituma nije nikabidhi pesa hizo kiasi cha shilingi milioni 10. Kwa hiyo sasa hivi namuita mwenyekiti ambaye amefuatana baadhi ya wajumbe ili aweze kupokea sapoti hiyo kutoka kwake baba yetu wa kiroho nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani. Karibuni tu wote. Basi hawa hapa ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa maabara hiyo ya zahanati ya Ngorbob, na hawa ni wajumbe aliofuatana nao. Kwa hivi sasa, kwa niaba ya nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, ninachukua nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kumkabidhi mwenyekiti sapoti hii kutoka kwake baba yetu nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie.
Asante, asante balozi mkuu wa nabii. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla sikusema lolote, naomba niwatambulishe wajumbe ambao tumefuatana nao. Katibu, karibu.
Shalom, kwa majina naitwa Modest Cosmas, daktari katika zahanati ya Ngorbob. Tunamshukuru sana Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Asante kwa sapoti yake aliyotupa kwa ajili ya ujenzi wa maabara yetu. Tunamshukuru sana, aendelee kubarikiwa sana.
Sharon, kwa majina naitwa Shukuru Victor Kayuki. Mimi ni mjumbe katika kamati ya afya serikali ya kijiji, nawakilisha wanajamii katika afya. Tunamshukuru Nabii GeorDavie kwa msaada aliotupa wa kuweza kujenga maabara yetu. Tunamshukuru sana na Mungu amjalie azidi kutoa zaidi na zaidi, maana tunavisikia kwa watu lakini sasa tumeshuhudia wenyewe kwa macho yetu. Tunamshukuru sana kwa kweli.
Shalom, naitwa Nai Joseph, ni mjumbe na pia nawakilisha ofisi ya kijiji cha Ngorbob. Tunashukuru sana Nabii Mkuu kwa sapota aliyotusapoti kwa ajili ya ujenzi wa maabara yetu. Mungu ambariki na kumzidisha milele.
Shalom, kwa majina anaitwa Neema Mrisho, nafanya kazi kama nesi katika zahanati ya Ngorbob. Tunamshukuru Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani, kwa sapoti aliyotupatia kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa maabara yetu ya zahanati ya kijiji cha Ngorbob. Asante sana.
Shalom, narudia tena nishukuru sana wajumbe tulioongozana nao. Kwa jina naitwa Thomas Moru. Ni kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msaada mkubwa aliyetoa baba yetu nabii mkuu. Ni Mungu ameweka kibali kupitia mheshimiwa mtumishi nabii mkuu na kukubali ombi letu La kumalizia ujenzi wa maabara.
Tupo katika zahanati ya kijiji cha Ngorbob kata ya Mateves. Kumbuka ya kwamba leo ni Jumatano ambapo Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ametimiza ahadi yake ambayo aliahidi siku ya Jumapili ya Julai 2, 2023 ya kutoa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa maabara ambayo basi ilikuwa imekwama. Sasa ametoa kiasi hicho, na humu ndani ndiyo sehemu ambayo ni zahanati ambayo imefikia hapa ambapo unaiona haijakamilika. Sasa kwa fedha hiyo ambayo Nabii Mkuu ameweza kuitoa, basi taweza kukamilisha zoezi hilo na kukamilika kabisa kabisa.